Na waheshimiwa wabunge, niwashukuru kwa kwanza wajumbe wa kamati hii, lakini na wabunge wengine ambao mmeshiriki katika mjadala huu. Jumba hili waheshimiwa wabunge ni jumba ama ni mhimili wa wananchi. Kwa hiyo jambo lolote linalogusa mambo ya wananchi likisemwa hapa ndani linachukuliwa kwa uzito unaostahiki. Kwa hivyo hata hili ambalo lilipelekwa kwenye kamati ni kwamba tusingependa majibu yanayotafutwa ama suluhu zinazotafutwa kwa ajili ya kuwapa wananchi majibu ya hoja zao au ya changamoto zao ziwe zinakwama kwama pahala. Sasa nadhani ni dhahiri na wote tumepata picha. Mheshimiwa Waziri ameeleza sasa na alieleza kwenye kamati akifafanua alimaanisha nini. Alitamani jambo liende haraka likawa haliendi haraka. Sasa katika hali hiyo ya kutamani jambo liende haraka na haliendi haraka, ikawa ni kuweka msukumo pengine hapa na pale. Lakini sasa ukishalisema, kwa hiyo katika kuweka msukumo hapa na pale ndio maana amekiri hapa kwamba alishazungumza kwenye vyombo vya habari ili watu wajue kwamba waziri anafuatilia jambo hilo, na hapa bungeni alilisema kwa muktadha huo. Sasa maneno yaliyotumika hapa bungeni ndiyo yaliyopelekea kwamba hebu kamati ikutane na hii bodi tujue shida iko wapi, kwa nini haifanyi kazi kwa kadri inavyoelekezwa. Kwa hiyo na kamati nayo imepatwa, samahani, bodi imepata nafasi pia ya kusikilizwa na kamati yetu, na wao wameeleza mtiririko wa mambo. Kwa hivyo tumepata picha. Tumepata picha gani? Kwamba bodi ya mikopo haina ujeuri wowote kwenye mambo ambayo inaagizwa na serikali, na wakati huo huo inao sasa utayari wa kukimbizana na kazi ya kamati hii ambayo imeundwa na Mheshimiwa Waziri hapa. Na yeye waziri ameonesha dhahiri kwamba kamati ile inapewa ushirikiano na bodi, na kwa hivyo tatizo lililofikiriwa kuwepo halipo tena. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ya msingi. Na sasa waheshimiwa wabunge, mtakumbuka pamoja na haya maazimio ya leo ya bunge, kwa sababu haya tukishahojiana hivi ni maazimio ya bunge, kwa hiyo wizara itayachukua na itayapeleka kule inakotakiwa. Bunge hili wakati tukijadili hoja za kamati zetu zile tatu kwa maana ya PIC, PAC na LAC, mojawapo ya maazimio ambayo yameazimiwa hapa ni kwamba CAG akafanye ukaguzi, sikumbuki kama ni ukaguzi maalum au ni ukaguzi wa kiuchunguzi, lakini mojawapo kati ya hayo bunge limeazimia kwamba CAG aende huko. Kwa hivyo na yeye ataleta taarifa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi waheshimiwa wabunge, kamati ya Mheshimiwa Waziri ikafanye kwa mujibu wa hadidu za rejea walizopewa, lakini pia CAG ataenda kufanya kwa niaba yetu sisi, kwa maana ya mahesabu yamekaa vipi huko kwenye bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu. Sasa kuhusu hili la mwisho ambalo nimesema kwamba ama nimemshawishi mwenyekiti aliondoe kwa sababu bunge lilishaamua kuhusu jambo hilo, naamini kwamba serikali italeta mrejesho huo kabla bunge hili halijaondoka hapa Dodoma kuhusu mikopo ya watoto wetu ambao hawajapata mikopo. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, naamini hivyo kwa sababu za msingi kabisa. Serikali na bunge ushirikiano ni wa karibu na mambo naamini yataenda vizuri kabla bunge hili halijaahirishwa. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Kamati ya Mipango.
Kamati ya Mipango.
Mheshimiwa tukae. Katibu.
Kwamba bunge sasa lipokee na kukubali kwamba bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka 2023/2024 pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Waheshimiwa wabunge, nimwite, naona amekaa mbali, sijui kama anajua yeye ndo anaitwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aje awasilishe mapendekezo ya mpango.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likae kama kamati ya mipango ili kupokea na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana ili kuwasilisha na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa uongozi wake mahiri katika kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara na hekima na weledi katika kazi zake za kumsaidia kuongoza taifa letu. Napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake bora na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mzuri na dhamira yake ya dhati ya kuwaletea Wazanzibari maendeleo ya kweli. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kwa uongozi wake hodari ndani ya serikali na hapa bungeni, pamoja na kumsaidia Mheshimiwa Rais kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mipango ya bajeti pamoja na ahadi zilizoko katika ilani ya uchaguzi mkuu, ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa 2020. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe Spika pamoja na Naibu Spika kwa kuendelea kuliongoza bunge letu kwa weledi. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na mhimili mzima wa utoaji wa haki, na kipekee pongezi ziende kwa vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kwa kuendelea kusimamia imara ulinzi na usalama wa nchi yetu na kuwezesha shughuli zote za maendeleo hapa nchini kufanyika kwa uhakika. Aidha, pongezi zingine ziende kwa kamati ya bunge ya kudumu ya bajeti inayoongozwa na Mheshimiwa Silo Daniel Barani, mbunge wa Babati Vijijini, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, pamoja na wanakamati wote kwa maoni na ushauri wao waliotoa kwa wizara yetu. Maoni na ushauri wa kamati umezingatiwa kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuboresha mapendekezo pamoja na mwongozo wa mpango pamoja na bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge, na Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, pamoja na timu za wataalamu wote wa Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya katika kuandaa vitabu pamoja na mapendekezo haya ambayo nawasilisha hapa leo. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya yanabainisha juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita inachukua katika kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuimarisha huduma za jamii, kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara hapa nchini Na ukuaji wa sekta binafsi pamoja na fursa za ajira ili kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kimataifa pamoja na kuimarisha sekta ya utalii na uwekezaji kwa kuendelea kutangaza vivutio vya utalii na uwekezaji kupitia Royal Tour, kuweka msukumo katika kuimarisha sekta za uzalishaji na zile zinazotoa ajira kwa vijana wengi kama utamaduni, sanaa na michezo pamoja na sekta zingine. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango pamoja na bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023/24 yameandaliwa kwa kuzingatia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 2025/26 na ilani ya uchaguzi ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, mapendekezo haya yamezingatia mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mwongozo na maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021/2022 na katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/2023. Mapendekezo haya yameainisha masuala mbalimbali ikiwemo mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mpango pamoja na bajeti kwa mwaka 2021/22 na robo ya kwanza ya mwaka 2022/23, mwenendo na mwelekeo wa hali ya uchumi, makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2023/2024 na maeneo ya vipaumbele kwa mpango na bajeti ya mwaka 2023/2024 pamoja na vihatarishi vya ukuaji wa uchumi na utekelezaji wa mpango na bajeti na mikakati ya kukabiliana navyo. Mapendekezo yanayotakiwa katika kuzingatia na maafisa masuhuli kwa uandaaji, utekelezaji na ufuatiliaji pamoja na tathmini ya mpango na bajeti kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viashiria vya uchumi katika mwaka 2021 pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 4.9 ikilinganishwa na asilimia 4.8 kwa mwaka 2020. Aidha, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2022, yaani Januari hadi Juni, uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.4 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Kuimarika kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pamoja na uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, hususan kuwekeza katika miundombinu ya afya, elimu, nishati, maji, ujenzi wa barabara za mijini na vijijini, sanaa, michezo na utamaduni, pamoja na biashara ndogo ndogo na shughuli za kiuchumi zinazotokana na ongezeko la mikopo katika sekta binafsi kama vile uchimbaji wa madini, utawala bora unaozingatia misingi ya sheria. Mheshimiwa Spika, mwaka 2022 kiwango cha ukuaji wa uchumi wa dunia kilitarajiwa kupungua kwa kufikia asilimia 3.2 kutoka ukuaji halisi wa asilimia 6.1 wa mwaka 2021. Hali hii ilitokana na changamoto zinazokumba uchumi wa dunia ikiwemo vita inayoendelea nchini Ukraine sambamba na mabadiliko ya tabia nchi yaliyopelekea kuwepo kwa ukame na upungufu wa chakula. Pamoja na mwenendo mzuri wa uchumi wa taifa katika nusu ya kwanza, hali inayokumba uchumi wa dunia kwa sasa itaathiri pia uchumi wa Tanzania katika nusu ya pili. Hivyo, kufuatia mwelekeo na mwingiliano wa uchumi wa dunia, kiwango cha jumla cha ukuaji wa uchumi wa Tanzania kinatarajiwa kupungua na kufikia wastani wa asilimia 4.7 kutoka asilimia halisi ya asilimia 4.9 ya mwaka 2021. Hata hivyo, matarajio haya ni zaidi ya wastani wa ukuaji wa uchumi wa nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ambao unatarajiwa kuwa asilimia 3.8 kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023 ukuaji wa uchumi unatarajiwa kuanza kuongezeka na kufikia makadirio ya asilimia 5.3. Maoteo ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania yamezingatia hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukabiliana na athari zinazotokana na vita inayoendelea nchini Ukraine, ikiwemo uimarishaji wa sekta za uzalishaji ambapo bajeti ya kilimo, mifugo na uvuvi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa, uimarishaji wa miundombinu ya barabara mijini na vijijini pamoja na nishati pamoja na maji, uendeshaji, uboreshaji wa huduma za jamii na utekelezaji wa miradi inayochochea shughuli za uchumi na uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mfumuko wa bei, mfumuko wa bei uliongezeka katika nchi nyingi duniani kutokana na athari za vita vya Ukraine pamoja na Uviko 19. Kwa mujibu wa taarifa ya IMF ya mwezi Julai 2022, Mfumuko wa bei wa dunia kwa mwaka 2021 uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 4.7 ikilinganishwa na asilimia 3.2 kwa mwaka 2020. Aidha, mfumuko wa bei wa duniani kwa mwaka 2022 unatarajiwa kuendelea kuwa juu na kufikia wastani wa asilimia 8.3. Kwa upande wa hapa nchini, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.0 katika mwaka unaoishia Juni 2022, ambapo upo ndani ya lengo la nchi la wastani wa asilimia 3 hadi 5. Na mfumuko wa bei kwa kiasi kikubwa ulichangiwa na athari za vita inayoendelea kule Ukraine, ambayo imesababisha kuongezeka kwa bei na gharama za usafirishaji wa bidhaa na huduma kutoka nje, hususan bidhaa za petroli, mafuta ya kula, ngano, mbolea. Na kutokana na mfumuko wa bei kumekuwepo na kupanda kwa gharama za maisha duniani kote kwa nchi zinazoendelea, zilizoendelea na nchi maskini. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, katika kukabiliana na athari hizo, serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayowajali wananchi wake, imeendelea kuchukua hatua ili kuweza kupunguza makali hayo. Baadhi ya hatua ni kama kutoa ruzuku ya bidhaa ya mafuta, ambapo takriban shilingi bilioni 100 kila mwezi zimekuwa zikitolewa kushusha bei ya mafuta, ambapo bei ya mafuta kwa Tanzania zimekuwa chini ikilinganishwa na nchi nyingi zinazotuzunguka. Yaani kwa lugha nyingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa ikimlipia mwananchi takriban shilingi 500 kwenye kila lita ya mafuta yanayotumika katika shughuli mbalimbali. Kitu kingine ni kutoa ruzuku kwenye pembejeo za kilimo, yani mbolea pamoja na mbegu, ambapo takriban shilingi bilioni 150 zimepelekwa kwenye ruzuku ya kupunguza bei ya mbolea kwa zaidi ya nusu ya bei iliyokuwemo. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikilipa nusu ya bei kwa mwananchi anapotumia mbolea kwa kutoa ruzuku katika hiyo bidhaa. Lakini pia serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwa bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kula, unga wa ngano, kwa kufuta kodi na tozo ambazo zilikuwa zinatozwa katika bidhaa hizo. Yaani serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa ikimlipia kila mtumiaji wa mafuta ya kula pamoja na unga wa ngano kwa kufuta kodi na tozo zile ambazo zilikuwa zinastahili kulipwa katika bidhaa hizo. Lengo ni kushusha bei ya bidhaa hizo, hali kadhalika kwa bidhaa za mbolea pamoja na bidhaa zingine zinazotumiwa majumbani. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka unaoishia Juni 2022, mikopo chechefu imepungua kwa asilimia 7.8 ya mikopo yote ambayo ilikuwa asilimia 9.3 katika mwaka unaoishia Juni 2021. Mheshimiwa Spika, hadi Juni 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 71,559.0, na hii ni kutokana na kuendelea kupokelewa kwa mikopo pamoja na riba za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu pamoja na afya pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Tathmini ya uhimilivu wa deni la taifa iliyofanyika Novemba 2021 inaonyesha kuwa deni la serikali limeendelea kuwa himilivu katika muda mfupi, wakati pamoja na muda mrefu. Aidha, tarehe 7 Oktoba mwaka 2022, kampuni ya Moody's Investor Service ambao ni wabobezi katika masuala ya kupima uhimilivu wa deni duniani walitoa taarifa inayoonyesha kuwa mwelekeo wa hali ya uhimilivu wa deni la taifa la Tanzania umeimarika, yani positive outlook. Kampuni hiyo inafanya uchambuzi wa athari na uwezo wa nchi katika kukopa na kulipa madeni yake katika nchi mbalimbali duniani. Matokeo haya yanatokana na kuwepo kwa viashiria imara vya uchumi na kuwepo kwa utulivu wa kisiasa hapa nchini, hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kufungua uchumi na kuvutia mitaji. Mtazamo huo unaenda sambamba na kauli ya Benki ya Dunia kama ilivyotolewa na makamu wa rais wa Benki ya Dunia Madam Victoria Kwakwa, aliyetoa sifa kubwa kwa Tanzania kwa kusimamia vyema masuala ya uchumi licha ya changamoto za kiuchumi zinazoikabili dunia. Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni zimekuwa ni dola za Kimarekani bilioni 5.11 hadi Juni 2022, kiasi ambacho kinatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma za nje kwa kipindi cha zaidi ya miezi 4.6. Kiwango hiki ni zaidi Ya kiwango cha kimataifa cha kupima uwezo wa fedha za kigeni ambacho kinakidhi miezi 4.0 ya uagizaji wa bidhaa za nje, na kiwango hicho ni zaidi ya lengo la asilimia 4.5 ya kiasi cha kupima uwezo huo kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akiba ya fedha za kigeni katika mataifa mengi zimeathiriwa na vita vinavyoendelea Ukraine iliyosababisha kuongezeka kwa gharama za uagizaji wa bidhaa na huduma mbalimbali kutoka nje ya nchi. Sehemu kubwa ya bidhaa hizo zinazoagizwa kutoka nje ya nchi ni bidhaa ambazo zinahusisha kukuza mitaji na malighafi za viwandani. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mwenendo wa viashiria vya uchumi yanapatikana katika sehemu ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2023/24, sura ya kwanza ya kitabu cha mapendekezo ya mpango. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utekelezaji wa bajeti ya 2021/22, katika mwaka 2022 serikali ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 36924.8 kutoka vyanzo vyote, sawa na asilimia 97 ya bajeti iliyoidhinishwa ya shilingi bilioni 37992.5. Ufanisi wa mapato kwa asilimia 97 ulitokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kufuatilia kwa karibu vyanzo vyote vya mapato vya kugharamia bajeti ya serikali. Kiasi cha mapato yaliyokusanywa kinajumuisha shilingi bilioni 24,395.6 mapato ya ndani na shilingi bilioni 4,825.3 ya misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo na shilingi bilioni 7,703.9 za mikopo ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali ilitumia shilingi bilioni 37,215.8 kugharamia utekelezaji wa bajeti. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 22,561.5 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 14,654.3 ni matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hizi bilioni elfu, bilioni elfu, bilioni elfu hizo ni trilioni kwa lugha nyingine, ndizo tunazoziwekea takwimu hizo. Katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023, mapato ya jumla ya shilingi bilioni 9,101.1 yalikusanywa kutoka vyanzo vyote vya ndani na nje. Kati ya mapato hayo, mapato ya ndani yalikuwa shilingi bilioni 6,211.3, sawa na asilimia 95.0 ya lengo la shilingi bilioni 6,537.1. Mapato ya ndani yalichangia asilimia 68 ya mapato yote yaliyopatikana katika kipindi cha rejea. Katika kipindi hicho, ridhaa ya matumizi ya shilingi bilioni 9,153.9 ilitolewa sawa na asilimia 90.6 ya lengo la shilingi bilioni 10,107.6. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 5,848.7 ni ridhaa ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 3,305.1 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo, sawa na asilimia 36.1 ya matumizi yote ya kawaida katika robo hiyo ya mwaka. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2021 na robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023 yanapatikana katika sehemu ya kwanza ya sura ya pili na sura ya tatu mtawalia ya kitabu cha mwongozo na sura ya pili ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021 na robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023, serikali iliendelea kutekeleza miradi ya kielelezo ya shughuli nyingine katika maendeleo ya kipaumbele yaliyobainishwa katika mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka wa miaka mitano, yani 2021-2022 hadi 2025-2026. Hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa baadhi ya miradi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa reli, ujenzi wa reli ya kati kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 97.41, kipande cha Morogoro Makutupora asilimia 89.7, kipande cha Mwanza Isaka asilimia 12.53. Aidha, kipande cha Makutupora Tabora kilomita 371 na kipande cha Tabora Isaka tayari vimepata mkandarasi na upatikanaji wa fedha tayari umeshafanyika. Kipande cha Tabora Kigoma na Uvinza Malagarasi kinachoelekea Burundi kwenda Gitega na Kindu DRC viko katika hatua ya kupata mkandarasi. Jumla ya shilingi trilioni 1.38 zimetumika katika mwaka wa fedha 2021 na shilingi bilioni 255.42 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania, hatua zilizofikiwa ni kukamilika kwa malipo ya awali ya ndege tano, ambapo ndege 4 Ni za abiria na ndege moja ni kwa ajili ya mizigo. Jumla ya shilingi bilioni 732.56 zimetumika katika mwaka 2021/22 na shilingi bilioni 494.61 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/2023. Aidha, mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato unaojumuisha ujenzi wa njia za kurukia ndege na majengo ya abiria unaoendelea chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya AFDB kwa gharama ya shilingi bilioni 360 na uwekaji wa jiwe la msingi umefanywa mwezi Novemba 2022. Ukamilishaji wa taratibu za fedha kwa ajili ya viwanja vya ndege vya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Rukwa zinaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa kufua umeme bwawa la Julius Nyerere, kwa ujumla hadi kufikia Oktoba 2022 utekelezaji wa mradi umefikia zaidi ya asilimia 75. Jumla ya shilingi trilioni 1.273 zimetumika katika mwaka 2021/22 na shilingi bilioni 394.02 ni katika robo ya kwanza ya mwaka 2022. Na kazi inaendelea na kila mwezi zaidi ya bilioni 130 zinatumika kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa upande wa mradi wa umeme vijijini, kunaendelea na usambazaji wa umeme wa vijijini ambapo vijiji 9163 kati ya vijiji 12345 vya Tanzania bara vimeunganishwa na umeme. Jumla ya shilingi bilioni 313.4 zimetumika katika mwaka 2021/22 na shilingi bilioni 80.90 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa kuchakata gesi asilia kule Lindi, kunaendelea na majadiliano ya mkataba kati ya nchi hodhi, kati ya serikali na wawekezaji kwa kushirikiana na mshauri mwelekezi wa masuala ya sheria, fedha na biashara, uchumi pamoja na masoko. Jumla ya shilingi bilioni 3.69 zimetumika katika mwaka 2021/22 na shilingi milioni 963.0 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022/2023. Kwa upande wa ujenzi wa barabara na madaraja ambayo yanasimamiwa chini ya TANROADS, kazi ambazo zimeendelea ni pamoja na kuendelea kuboresha mtandao wa barabara hapa nchini na kujenga barabara za mikoa na barabara zinazounganisha Tanzania na nchi jirani na barabara za mijini na vijijini. Kazi ambazo zimeshafanyika ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa madaraja ya Tanzanite, Kiegea, Ruhuhu na kuendelea na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi kule Mwanza pamoja na barabara zinazounganisha zenye urefu wa kilomita 1.66 ambapo ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 47.32. Daraja la Wami na barabara unganishi kilomita 3.8 limeshafikia asilimia 83 na kuanza kutumika katika kipindi cha uangalizi. Daraja la Kitengule kule Kagera, barabara unganishi yenye kilomita 18 asilimia 95.15 na daraja la Sibiti kule Singida asilimia 95.15. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla miradi 14 yenye urefu wa kilomita 883 imekamilika katika Aprili 2021 hadi sasa. Yaani ndani ya kipindi cha awamu ya sita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetumia jumla ya shilingi trilioni 1.37. Pamoja na hayo, kuna jumla ya miradi mingine 44 ya barabara zenye urefu wa kilomita 1523 yenye gharama ya shilingi trilioni 3.8 ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi nchi nzima. Vile vile miradi 62 ya barabara iko katika hatua mbalimbali za manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Utekelezaji wa miradi kwa kutumia utaratibu wa EPC plus F, mchakato wa umekwisha anza kwa miradi 8 yenye urefu wa kilomita 2533 na hatua za kimanunuzi zinaendelea. Tulishazitaja barabara hizo kwenye orodha na zinapatikana, moja ikiwa inachanja kutokea Ifakara kwenda mpaka Lumecha, nyingine ikiwa inatokea Karatu inaenda Sibiti kwenda mpaka Maswa, na nyingine ya Handeni Kibereshi kwenda mpaka Singida, pamoja na zile zingine za Mtwango kule Mafinga, na zile zingine za kutoka Arusha kuja mpaka hapa Kongwa. Ujenzi wa barabara ambazo ziko chini ya usimamizi wa TARURA. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa barabara za vijijini na mijini zinazosimamiwa na wakala wa barabara vijijini, mafanikio yamepatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 275.85, changarawe kilomita 11120.89, madaraja 596, makaravati na mifereji ya maji ya mvua yenye urefu wa kilomita 67.44 na kufanyika kwa matengenezo ya kawaida ya barabara zenye jumla ya kilomita 25,078.73. Mheshimiwa Spika, jumla ya shilingi trilioni 2.36 Zimetumika katika ujenzi wa barabara na madaraja kwa mwaka 2021-2022 na shilingi bilioni 670.46 katika robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023 katika barabara za vijijini na mijini zinazosimamiwa na TARURA katika kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kwa TARURA kupata fedha hizo. Kwa kupitia bajeti ya mwaka 2022-2023, jumla ya zabuni 1706 zenye thamani ya shilingi bilioni 621.66 zimetangazwa na wakala wa barabara vijijini na mijini, ambapo kati ya hizo wakala imekwisha ingia jumla ya mikataba 1246 na wakandarasi wa kazi mbalimbali kwa nchi nzima yenye thamani ya shilingi bilioni 406.21. Kazi ya mikataba hiyo zimeshaanza na zinaendelea na zinahusisha ukarabati, ujenzi na matengenezo ya barabara na madaraja, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madaraja makubwa matatu ya Berega kule Kilosa lenye mita 140, Masadia kule Mpimbwe Katavi yenye urefu wa mita 60 na Mkomazi kule Korogwe lenye urefu wa mita 40. Madaraja haya yanaunganisha maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo. Zabuni 460 zilizobaki ziko katika hatua za mwisho za kuweza kuwapata wakandarasi na kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba kwenda Disemba mikataba itakuwa imesainiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeelezea pia uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na Mtwara na Tanga ambapo zaidi ya bilioni 19.5 zimetumika katika robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kilimo, moja ya kazi kubwa ambayo imeshafanyika ni ruzuku ya mbolea katika upande wa mbolea, korosho pamoja na pamba. Kwa kutumia mfumo wa wataalamu wa utambuzi unaotumia QR code, serikali imeratibu uuzaji wa mbolea ambapo kufikia tarehe 5 Novemba 2022 tani 67296 za mbolea zenye thamani ya ruzuku ya shilingi bilioni 74.47 zimenunuliwa kwa wakulima kwa kutumia mfumo maalum. Serikali itaendelea na zoezi la usajili wa wakulima kwa kutumia alama za vidole ambapo hadi kufikia tarehe 5 Novemba 2022 wakulima milioni 2.11 wamesajiliwa kwenye mfumo huu. Kutolewa kwa shilingi bilioni 29 kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo ya korosho na kutolewa kwa ruzuku ya mbegu, viuatilifu vya pamba vyenye thamani ya shilingi bilioni 75 na uzalishaji wa mbegu chini ya ASA kuwezesha upatikanaji wa mbegu za alizeti tani 2500 ikiwa ni sehemu ya mafanikio, pamoja na kuwa na tani 1700 za mbegu za ngano, tani 400 za mbegu za soya na kuzalishwa kwa miche milioni 7.9 ya mazao mbalimbali. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya uzalishaji wa mbegu hekta 800 ambapo wakandarasi wanaendelea na kazi. Pia jumla ya hekta 1300 za mashamba mapya ya kuzalisha mbegu yanaendelea.